Serikali kuu kupitia Wizara ya Kilimo tumeshatoa maelekezo kwamba msimu huu mnunuzi yeyote ambaye ana bei ya ushindani aende anunue kahawa kwenye vyama vyetu vya msingi. Lakini kumekuwa na malalamiko kwamba kuna usiri na njama za kuzuia ushindani huu. Ninampongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kakaangu Brigedia Jenerali Marco Gaguti, anasimamia vizuri msimu huu, lakini tutamuongezea nguvu kwa kuhakikisha. Nimeshaongea na waziri wa kilimo na tume ya ushindani iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, yaani Fair Competition. Tutawaelekeza waje waungane na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama, bodi ya kahawa, tume ya ushirika, wasifanyie kazi maofisini huko walipo, waje waende kwenye wilaya zetu wasimamie huu msimu. Mfanyabiashara au mnunuzi ambaye ana bei nzuri, sisi serikali tunataka mkulima wetu apate bei nzuri ya kahawa yake. Lakini kuna maeneo mengine unakuta chama kikuu kinalazimisha vyama vya msingi visaini mkataba ili chama cha msingi kisiweze kukutana na mnunuzi binafsi. Kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Ushindani, huko ni kuvunja sheria. Sasa kupitia mkutano huu nawaelekeza Tume ya Ushindani wafike mkoa wa Kagera, waungane na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama na kuhakikisha msimu huu kweli kahawa yetu tunaiuza katika mfumo wa ushindani. Kagera hoye! Nia ya serikali ni mkulima wetu, watu waende kwenye chama cha msingi washindane, na ikiwezekana hata mkulima ahudhurie akiona chama chake cha msingi kinashindanisha wanunuzi. Kwa unaposaini mkataba kwamba wewe saini na mimi, alafu mnunuzi anazungushwa, inakuwa sio haki ya kumtendea haki mkulima wa kahawa. Kagera hoye! Kwa jambo hili tutalisimamia kwa sababu dhamira ya serikali na nia ya serikali ni kuhakikisha tunamsaidia mkulima wa kahawa apate bei ya ushindani. Kagera hoye!